Breaking news. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka MTG IT and Document Solution. Nataka ukawasikilize maripota wetu huko mtaani.
Je, unataka kujua MTG IT Document and Solution tunajihusisha na nini? Tunajihusisha na Information Technology, yani IT. Ndani ya Information Technology, yani IT, utajipatia huduma zetu kama Local Area Network, Printer and Photocopy Machine, Service and Supply, Bill and Counter Maintenance, CCTV camera installation and maintenance, laptop, desktop service.
Na huyu ni ripota kutoka Tabata Segerea, ana haya ya kusema.
Lakini pia MTG tuna huduma ya office supply. Ndani ya kipengele hicho utajipatia huduma zetu kama vile toner supply, office files, lim paper supply and other office need.
Na huyu ni ripota kutoka Mwenge, ana haya ya kusema.
MTG tuna kitengo cha electronics. Ndani ya kitengo hicho cha electronics tuna huduma kama vile TV installation, electric installation, electric fan installation, electric iron service, air condition, home, car installation and maintenance.
Kama ulivyotoka kuwasikiliza maripota wetu tofauti tofauti kutoka huko mitaani, hii ndio MTG IT and Document Solution. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupata kupitia simu namba au waweza tembelea mitandao yetu ya kijamii.
Wewe vipi?
Leo katika dunia, aka dunia mpaka mbinguni kesho.
Nikwambia mjomba kitu kwamba lazi za wezi haziingie hata siku moja. Wewe mwizi.
Mimi
Nenda nenda nenda. Haya, nenda.
mjomba, usinisukume.
Safari njema. Ah, niondoke sasa.
Naondoka mwenyewe, naondoka.
Ondoka. Wewe vipi bwana wewe? Mimi na mamangu kibao ananichanganya, afu bado unanichanganya.
Naondoka.
Wewe unaendelea kunichanganya mimi?
Mjomba, kakidole haka litakukuta jambo, wewe utakuja kunijua kama mjomba wako.
Sasa wewe unaonyesha kidole kimoja, angalia hivyo vingapi vinakurudia wewe. Angalia vile vingapi vinakurudia.
Hivi sasa mjomba.
Unaonyesha hivi, wewe nini, nenda zako bwana wewe mjomba.
Nenda zako mwenyewe bwana.
Yaani umekuja kwa pande zako za wizi, si ndio?
Wewe unaniita mimi kajizi.
Wewe ni mwizi.
Haya bwana.
Na vitu kibao vinanisumbua na wewe pia unisumbue. Wewe vipi bwana?
Ni mie huyo nilikuvaa. Umeona ulivyomtimua mjomba wako eh?
Hivi wewe unanitaka nini Swaibangu?
Mimi kutake nini swaiba wangu? Zaidi tu ya kukuona mambo yanaharibika, unapata shida, unaingia katika matatizo. Yaani ni mie huyo.
Kwa hiyo wewe ndio umesababisha mimi namfukuza mjomba wangu, si ndio?
Yaani ndo nimetoka hapa baada mjomba wako kutoka, nimetoka kwenye mwili wako, ndo hapa unaniona. Akili imerudi. Ni mimi huyo.
Wewe unanitaka nini wewe?
Mimi nikutake nini?
Kwa nini unapenda kunigombanisha na familia yangu?
Yaani mimi nakuchukia tu.
Unafikiri sisi kwa chochote wewe?
Sasa utanifanya nini?
Nitakuwa wewe, nitakuwa wewe. Wewe nitakuwa mimi wewe.
Mama unataka kuniua?
Ha?
Mpigie simu mamangu, mimi nirudi nyumbani. Majirani nakufa.
Wewe. Nikwambie kitu mke wangu. Tangu nizaliwe katika dunia hii sikuwahi hata siku moja kuhisi kwamba kuna roho ya umauti itaniingia katika mwili wangu. Lakini naona mjomba wako analazimisha hii roho ingie kwangu mimi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mjomba wako ametuchezea sana. Amefanya mabalaa mengi sana katika familia yangu, kati ya mimi na wewe pamoja na watu wetu hapa. Lakini kubwa ambalo limeniumiza ni kunigombanisha mimi na mjomba wangu pia. Hivyo mjomba wangu anaondoka hapa, anaondoka na picha gani? Kwamba anakwenda kijijini kuwasimulia nini? Kwamba mimi nimemfukuza kwa kumsingizia kwamba ameiba pesa. Then baada ya hapo mjomba wako anajitokeza, anasema kumbe ile tukio lote yeye ndio ameliratibu. Mimi nimeumia sana. Nimeumia sana katika hili hapa. Nikwambie kitu, siwezi kumsamehe mjomba wako hata mara moja.
Mume wangu, tambua yule ndo mzazi wangu. Yule ndo kila kitu kwangu. Kila mara nakukumbusha hili neno. Ulipofikia sasa pabaya.
Hakuna mzazi ambaye anaitaka mwanae ateseke. Yeye anapata faida gani kwamba mimi nikikuacha wewe ukarudi nyumbani?
Hata kama Lakini ulipofikia mume wangu ni pabaya, usiongee ukamaliza.
Nimeumia sana mke wangu. Nimeumia sana.
Kwa hiyo mume wangu, hicho kifo ulichokizungumzia unamaanisha unataka kumuua mjomba wangu?
Lolote linaweza likatokea.
Hey.
Kwa sababu yeye ndiye anatulazimisha hii hali. Ni mzazi wa design gani ambaye anataka mtoto wake ateseke kiasi hicho?
Hey. Haya, tuachane na hayo. Pesa zimerudi.
Pesa zimerudi?
Pesa zimerudi na zipo kitandani kama zilivyo, hata shilingi 10 haijatumika.
Sasa si umeona kwamba huyu si mjomba wako anatuchezea sisi? Sikia, sikia mke wangu. Mimi katika uangalizi wangu wote wa movie, kila movie ninaiona ina Sterling na adui. Mjomba wako akachagua upande wake tayari. Amechagua upande wa adui. Sasa mimi nitakuwa Sterling. Na siku zote adui washindi. Sterling ndio anayeshinda. Sasa liwalo na liwe, chochote kitokea kwa mjomba wako.
Zoezi hizi unaweza ukajikuta ni unanenepeana, kwa sababu hata nikisema turudi nyuma kwenye huo ulinzi wenyewe, sina hata ulinzi wowote ule wa kusema labda hao majambazi siku wakiingia huko wanaishia tu kuniua. Halo. Yeah. Yeah.
He, so kwa mazoezi yake.
Haya kuhusu baby.
We Chandimu. Chandimu. Hey. Mwanzo mimi nina jambo.
Baki nalo. Baki nalo hilo jambo lako.
We Chandimu. Kwani wewe unaniambiaga unanipenda kila siku wewe?
Sawa, si nilikwambia na wewe ukanikataa. Nimejaribu kukutia swaga kila siku, ninajaribu kukutongoza na kuja na staili mpya mpaka nikaamua nikupige kuba, nikakwambia baba yangu mimi ni Mola, lakini ukanikataa. Tena kabisa unaonyesha dhahiri dhahiri kwamba wewe mimi unanichukia, kwa hiyo niache kama nilivyo.
Sio hivyo, unajua nini? Ujue sisi matwiga, yani inabidi kidogo tuwe tuna misimamo. Sio kama sikupendi. Mimi nakupenda, ila tu nataka niangalie mapenzi yako kwangu yapoje. Ndio maana mwenzio nikanajifanya kama sikupendi, ila mimi nakupenda.
Mama Shamila mwenzako unaona aibu huyu hivyo unavyosema hivyo yeye. Yaani mwenzako anafanya kutasa, mbona siku zote hizo ulikuwa hauniambii Shamila? Siku zote hizo si ungekuwa unaniambia kama unanipenda.
Ndio hivyo, mimi nakupenda sana. Yaani mwenzako nikikuona moyo wangu unafanya we gusa, gusa moyo wangu.
Halo, kweli.
Unakuita jina lako.
Sasa mbona ulikuwa huniambii?
Sasa ndo nilikuwa nalinga kidogo.
Sasa na wewe mitongozo yote ile ulikuwa huoni? Ha? Unaniacha mimi mwenzako. Nakaa muda mrefu na kichupa nazidiwa mpaka naamua kufanya mazoezi. Kidogo mwili uwe sawa.
Unajua nini? Yaani leo niko tayari nikufanyie chochote unachokitaka.
Kaja kwenye laini.
Yaani leo nipeleke kokote, nifanye vyovyote unavyotaka. Ila usiwaambie watu.
Sasa unafikiri kuna mtu yoyote atajua yule? Yaani hakuna mtu yoyote atakaye Shamila. Labda tu nikutoe hofu, nikutoe na futofuto. Unaona? Hapa mimi kitu chochote ambacho kitakuwa kinaendelea kati yetu mimi na wewe itabaki kuwa siri yetu. Umeona? Ehe. Halafu mwenzako alivyo hapa, yani kama mfungwa. Unajua mfungwa alivyo. Sawa Shamira, unaweza ukawa ni umekuja hivyo sawa, ni unanilebulebu unanitongoza, lakini lazima pia na mimi mwenyewe nitumie akili, kwa sababu nisipotumia akili naweza nikapotea. Hii nyumba sasa hivi haieleweki. Cha kufanya hapa, hebu niache na mimi kidogo nijifikirie, ni muda wangu wa kulinga huu. Mimi ili kutongoza kwa nalingia. Na mimi sasa niache kidogo nijifikirie.
Amna, unakumbuka hata ile siku uliondoka nikakwambia usiondoke pale getini na kijiko.
So mimi nilikuwa naona kama nataka kufa kufa.
Mungu ataka kufa. Basi sawa, ni muda wangu na mimi kulinga handsome boy kutoka Tanga Mashewa. Wewe mwanzoni ulilingia na mimi sasa hivi ni muda wangu wa kulinga.
Chandimu, usinifanyie hivyo.
Niache.
Chandimu.
Yaani wewe kisoseji akupata wewe?
Yaani unajua wewe kijiko unaweza usielewe hiyo situation kwa sababu haukuwepo. Lakini mimi ilikipenda nakula zangu pale maruezi, mtoto amenifuata. Na yule mtoto yani alipokuja tu hivi, unajua kisoseji ukimwangalia hivi vizuri, kuna muda anakuwa kama ana vicheko vya ajabu ajabu, akili yake inakuwa haiko sawa kwa sababu ya kichupa kinakuwa kimejaa.
Hivi wewe na akili zako timamu kabisa, kisoseji atoke huko aje kwambie mimi Chandimu nakupenda. Siku zote angekusumbua. Si siku zote nakukatalia wewe yule.
Kijiko nisikilize. Mtoto amekuja pale kabisa, anaonekana ni amenyorodoka, kwa sababu hata yale macho yake ukiangalia hivi ni kwamba ni anamaanisha kitu ambacho unakifanya nini, kitu ambacho unakiongea. Kanifuata pale umeona, anafanya kunyorodoka hivi kabisa, ananifuata, Chandimu mwenzako, nikwambie kitu kimoja leo, yani niko tayari hata tuende sehemu yoyote ile nikakupe kile kitu ambacho ulikuwa unakihitaji. Hata kipindi kile ulivyokuwa unasema kwamba eti mimi nakupenda, nilikuwa nakupenda sana. Kumbe mtoto alikuwa ananielewa kitambo mzee.
Sasa nisikize nikupangilie. Yule mwenzio kisoseji namjua vizuri na anakupa engo yake. Kisoseji ukimwona anatoka hapo. Akifika hapo juu hapo, si kuna beria pale? Kuna wale mabodaboda. Kuna mtu anaitwa Musa. Ndo anachukua ule mzigo. Ukitoka hapo achana na Musa, mbele pale, si kuna hapo anaposaga hapa mashine? Pale pia ana mtu. Bado hujafika pale Bonyo kwa mwisho stendi. Ana mtu wake. Watu wote watatu nawajua.
Kijiko, acha kucheza na akili yangu wewe, nakujua. Yaani kama unamtaka kisoseji, niambie tu kisoseji wewe hakutaki. Yaani hawezi wewe na kisoseji mkizaa mnazaa tambi. Yaani haieleweki, eleweki mbele wapi nyuma wapi. Wewe nishakujua fitina zako, ila all in all, mtoto amejaa kwenye laini na ameniambia muda wote saa yoyote kila kitu kinaenda fresh.
Sasa hakuna kitu nisichopenda kukisikia kama wewe.
Wewe subiri kijiko.
Hii
Nikuonyeshe shughuli.
ona wazimu eh? Yaani utamuongopea huyo huyo Kai, sio mimi. Yaani wewe kisoseji akakubali wewe kwa uwensa gani uliokuwa nao? Si bora hata angecheza na mimi akiangalia mtu wa fashion kama hivi, anaweza akasema, "Oh Kijiko mimi nimekupenda." Lakini mimi mwenyewe wanawake wafupi, wembamba. Sina mikato hiyo. Mimi mwenyewe mwembamba, mwembamba mwenzangu nampeleka wapi? Shila wadu, shila wadu.
Nawaona.
Sasa nina ubuyu mtamu kutoka kwa Babu Isa Zanzibar.
Ehe. We.
Tena kanipa huyo huyo mtu wako. Uko tayari? Nikupe ubuyu?
Niko tayari maana sio kwa kunikuta kule.
Uko tayari? Na ubuyu kutoka kwa Chandimu.
Ehe.
Kanifuata kaniambia, Kijiko, nikwambie kitu. Sasa na mimi mwenyewe si unajua tena mtu wa vitu vya kuambiwa. Nikavibeba kama vilivyo, nikasema mimi siwezi kukaa na kitu rohoni, naenda kuvibwaga kwa mwenyewe muhusika mkuu.
Ehe, kakwambiaje?
Bwana alichosema kajisifia. Anasema bwana mwenzio leo Shamira kanifuata. Shamira kunifuata kananambia ananipenda. Sasa eti sijui kweli.
Sijui nikwambie.
Sasa si wewe unipe tu, mimi si nimekupa ubuyu nawe si unipe wa kwako.
Unaona mimi hapa? Unaona wakati tunakula, yani ukiona Chandimu yuko peke yake, basi ujue mwenzako kama nyama, wewe ukitiliwa moja, mwenzako namtiliaga hizi nguo zake zile, nampigia pasi, yani yeye bosi namba 2 muda sema tu wewe hujui. Yaani nampenda Chandimu mpaka moyo wangu umekufa ganzi.
Kwa kwenye chakula mimi ukiniwekea nyama moja unamwekea mbili.
Namwekea mbili tena na maji ya baridi, afu nakuja kukupa maji ya moto kwa sababu nampenda.
Hiyo nakuripoti. Nakuripoti kwa bosi.
Lakini wewe una yako nitasema. Sema niseme.
Wewe nyama kwenye nyama hapo ndio ilo kumpenda mpende. Kwenye nyama wewe unamwekeaje nyama mbili?
Basi leo na nitakuwekea mbili.
Hapo sawa sasa. Hiyo umenena.
Mwenzako mimi Chandimu nampenda.
Unampenda kweli? Wewe Chandimu? Chandimu?
Kijiko.
Njoo! Njoo nimethibitisha. Wewe umenipa habari za kuaminika. Yaani habari ulizonipa ziko zimenyoka kama ulivyosema. Ndio nilikuwa namuuliza. Nilikuwa namuuliza Shamira eti bwana, umemwambiaje Chandimu leo?
Sasa na wewe mambo tunaongea mimi na wewe na huyu unamuuliza mtu.
Si unajua tena mimi friji langu. Ndio hivyo ndugu yangu.
Haya, kakujibu nini?
Alichokisema mimi mwenyewe bwana. Sina budi kusema.
Umenipigia saluti hao. Sasa kwa nini nikwambia?
Nimekupigia saluti.
Sisi watoto wa Kitanga, yaani wanaume wanne kutoka Tanga ni sawa sawa na Wahindi 20. Yaani sisi na Wahindi, watoto wa Kitanga tunajua mapenzi kuliko Wahindi.
Yaani hapo umekosa dimples tu. Ungeshakabidhiwa nawe macho matatu.
Mbona nichanganya?
Kwani mwenzio sikapewa macho matatu?
Nani huyo?
Dimples. Bosi mwenyewe. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Wanasema liwezekanalo leo lisingoje kesho. Na kuachia uwanja ni wako, jinafasi. Na wachia nafasi.
Haya. Hili kubwa alafu halina haki. Sasa mambo tunaongea wenyewe wawili, anakuja anakuambia mwenye kazi gani sasa? Mimi nishasema sasa hivi najiblandi sikutaki.
Wewe naye kumbe mbea.
Hamna bwana. Kwani wewe mimi unanipenda kweli kwani?
Yaani wewe mimi naogopa hata tukifanya unaweza kwenda kumwambia yule kijiko.
Sasa mimi nilienda tu kule kuchukua ushauri.
Kwa niamini.
Nakuamini lakini unajua umenisumbua sana. Sasa unajua mpaka moyo wangu ukafika ukafa gani alafu nikakata tamaa.
Basi ndio hivyo mwenzako, mimi nakupenda.
Kweli?
Yaani leo niko tayari tufanye chochote unachokitaka.
Wewe unanichanganya, unaniambia unanichanganya, vinywele vinafanya kusimama. Mimi mwenzako sasa yani hata sijui hata nianzie wapi yani.
Sasa nisikilize. Hapa niko na kitu hiki kimoja. Wewe usiwaze kuhusu mambo ya hela wala mambo ya nini. Hapa tu tufanye jinsi ya kutoka hapa ndani. Kuhusu pesa mimi ninayo, mwenzako nimepewa mshahara wangu.
Kwa hiyo hata kwenye mazingira mengine wewe ndo utalipa.
Kila kitu nitakununua chakula ule ushibe, maana unapenda kula hatari. Ule ushibe. Twende tukatembee. Ndio hivyo.
Yaani hapo bila hata kuniambia nishajiongeza kwamba mimi ni king'asi. Yaani mpaka useme unanunulia chakula na kula na shiba, basi na shughuli nyingine pia natakiwa niwe ngangali. Sasa kuhusu swala la kutoka huko ndani, wewe usiwaze. Mimi nitajua nini nafanya. Mimi na wewe leo tutoke out.
Nawasikiliza.
Sawa madam. Madam huyo. Yaani unajua madam, hivi unapotudekeza humu ndani kuna muda mimi najiona kama vile ni mwanao. Nishaanza kujilimbwa hapo. Sawa madam, sasa ngoja tizame kwenye point. Sisi tuliyekuja hapa mbele ni vijana wako wa kazi tu. Sasa Shamira huyu alinikuta mmetulia zangu pale getini ninakula masongi. Akanifuata kuna kitu akawa ameniambia, lakini kile kitu kikawa kimeniingia kwenye akili. Akanifuata pale ananiambia, Chandimu, unajua nataka niende sokoni, kuna vitu mle ndani kwenye friji vimeisha, kwa hiyo naomba unisindikize. Nikamwambia nikusindikize? Unajua mimi na huyu tunapochukiana, mzee nikampandishia sauti, mzee akamwambia, nikusindikize kwani wewe huna miguu? Lakini baadaye akaniambia kitu ikabidi nipoe. Akaniambia hapana Chandimu, unajua hizi mambo ya Mkojani yanayoendelea humu ndani mimi yananitisha. Naweza nikaenda sokoni nikazurika. Mimi ukafanya hoya. Nikasema ukweli huyu mtoto siwezi kumwacha aende peke yake. Aende peke yake. Nikamwambia basi ngoja tukaongee na maadamu wetu mzuri mwenyewe. Alo maadamu kwanza wewe ni mzuri.
Toka lini nyinyi mkasindikizana hapa nyumbani kama kumbikumbi, mkatembea wawili wawili, watu ambao hampendani? Toka lini mkafuatana mkasema mnasindikizana sokoni?
Unajua kuhusu Mkojani mimi namuogopa sana. Mimi si hadi jana nimemuota.
Mwambie sasa wewe, mwambie kama jana
Yaani hadi jana nimemuota na ni kama anataka kuniua.
Basi kisoseji. Basi kisoseji. Umeona madam? Kwa hiyo acha nimsindikize, alafu swala jingine, hiki kitoto kinasumbuliwa sana na wale mabodaboda. Na ndio maana nataka nimpeleke ili mradi tuweze kumsaidia huyu mtoto. Madam.
Sawa. Kijiko!
Kijiko!
Naam madam.
Madam, huyo kijiko hawezi kunilinda mimi.
Wewe Kijiko, hawa wanaondoka wanasindikizana sokoni. Chandimu anamsindikiza Shamila sokoni. Kwa hiyo kuwa makini na majukumu huko, maana umebaki peke yako.
Kuhusu hilo usijali. Sigetini. Nitalisimamia vizuri hilo zoezi.
Na nyinyi ambao mnasindikizana huko sokoni. Yaani hapa nataka nikitema mate yangu yasikauke mwe msharudi hapa.
Labda tu niwaambie kama mnaenda huko ni show time, show busy. Sawa? Kitachowapeleka huko ndicho mtachotakiwa kufanya. Na labda tu niwakumbushe, siku zote unaambiwa muda sio rafiki wa binadamu. Ingekuwa ni amri yangu, ningewapa 24 hours.
Usijali madam.
Lakini kwa sababu ni amri ya madam, nawapa tu short time, sawa?
Basi hayo mate madam hayawezi kukauka. Kwa hivi vyakula vyetu hivi chips yai na masoda soda. Wala hata chapu tu narudi kama jogoo.
Madam, bye.
Usiniangushe.
Kijiko siwezi kukuangusha rafiki yangu. Yaani chapu chapu kama jogoo.
Ngingilinga.
Chandimu. Wewe ni makini.
Sawa madam.
Madam, mimi niko getini kidogo na bei.
Yaani hao siku hizi siwaelewi. Wameanza lini kufatana fatana hivi jamani? So walikuwa hata kukaa pamoja ni shida kwao. Haya.
Shamila. Shamila. Hebu njoo.
Wewe naye baada twende tunachelewa.
Hiko unachokiona hapo mbele ya macho yako ni nini?
Si mjumba mbovu.
Watoto wa Dar es Salaam ndio wanaita mjumba. Ukienda kule Tanga hilo linaitwa boma. Lakini ukisema uende kule kanda ya ziwa, haya yanaitwa mapagala. Unaelewa maana ya haya kuwepo?
Aka.
Sasa haya yanaitwa save time, save money. Yaani unajua huu wakati tuliokuwepo sasa hivi mimi na wewe tunatakiwa tusave hiyo hela ambayo tunaenda kulipa huko, lakini pia tuangalie na muda wetu, kwa sababu kule kwa madamu tumeondoka kwa mambo haya.
Mawili.
Nikupeleke wewe sokoni, halafu kuna lengo letu kubwa hapa.
Yaani hilo lengo mimi ndo nalitaka.
Bwana Shamila, usiseme hivyo, unajua ukisema hivyo ni kuchanganya. Sasa mimi ninavyoona hapa, kwa kuwa tumekutana na hili jumba hapa, tuingie tufanye mambo yetu humu haraka haraka, afu tutoke nikupeleke sokoni.
Ha? We mimi mambo mimi sitaki.
Sasa hutaki nini humu ndani? Kuko vizuri tu.
Wadudu.
Ah, uso bwana, usiogope wadudu wapenzi wangu, umesikia? Hakuna kitu chochote utapata, njoo nikupandishe mpenzi wangu. Nikupandishe Shamila wangu mwenyewe. Ah. Yaani wewe humu kuwa na amani kabisa. Kwa sababu unasikia? Yaani humu wewe kuwa na amani kabisa. Pole pole pole. Yaani humu unatakiwa uwe na amani wala usiwe na pressure. Sisi wenzako ni wazoefu. Humu ndo tunakuwa huru zaidi.
Ha? Kwa hiyo unamletaga mtu mwingine tofauti na mimi leo?
Hebu acha wivu bwana, mpenzi wangu na wewe. Hebu acha wivu bwana. Sio kama shawahi kumwingiza, lakini sisi watoto wa Kiswahili, watoto chakalamu chakalamu, tunaelewa utamu wa kwenye vitu kama hivi. Yaani humu sisi tunakuwa yani hatuoni kama hata kuna watu wanaweza wakatuona. Kwa hiyo wewe leo kuwa na amani. Halafu nataka nikupe vitu ambavyo yani ni natural and supply.
Basi jiandae tuwahi kurudi, jiandae.
Sawa, haina shida mpenzi wangu. Yaani wewe leo niache mimi nishughulike, kwa sababu kwenye hii mijumba kwa sisi wazoefu staili ni hizi. Kuna mutare kapiga cross na dankani buti ngenge. Ukisema ulete staili nyingine tu mzee. Majumba haya yanakuwa na raha zake. Kwa hiyo kwenye haya mapenzi leo niachie mimi nikuonyeshe jinsi sisi watoto wa Kitanga tunavyoshughulika. Cha kwanza kabisa nataka tuanze na Shamila. Mtoto una mikono Unajua hivyo unavyoendelea kunishika na kuona kabisa una mikono kama ya Zailisa. Halafu mimi najiona kama vile Manara. Navaa suti zangu naenda kuisemea Yanga. Mtoto una mikono milaini, alafu muda unavyozidi kwenda mwenzako najiona kama vile yani wewe ni kale ka Nigeria, halafu mimi ni Jux. Tunaimba ulolomi. Halafu Shamila ulivyonishika hapo na kuona yani kama Zuchu. Shamila nakuona kama Zuchu, alafu mimi ni Diamond. Shamila, ndio hapo ulivyonishika. Mtoto una mikono milaini wewe. Hala wewe sio kisoseji kuanzia leo. Shamila, kuanzia leo wewe sio kisoseji. Shamila, kuanzia leo wewe ni Beyonce.
You bastard!